Hear a good amen?
Amen.
Pigie Bwana Yesu vigelegele na shangwe asubuhi ya leo. Miujiza haitakusimamisha katika wokovu. Ni ishara ya kwamba Mungu anafanya kazi. Mtu akiponya ukimwi haimaanishi huwa atamsimamisha katika wokovu. Wokovu ni wa kufanyiwa kazi. Hallelujah.
Amen.
Salvation is about working it out. All right. Praise the Lord.
Amen.
Are you here with me?
Yes.
Are you getting me?
Yes.
Many people think because wonders and miracles are manifesting, this is the promise of God in His Word, that we will see wonders, we will do wonders, signs and miracles will follow us. Viwete watatembea, mabubu watanena. Yesu mwenyewe aliponya mpaka akafufua, lakini aliangikwa mtini, alitandikwa viboko, akachubuliwa, akaangikwa, akafa. Haleluya! Wale walikuwa wanasema hosana, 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 hao ndio walisema asulubiwe, asulubiwe. Hawakukumbuka miujiza alifanya, hawakukumbuka mikate waliyokula. Oh, wapendwa, wokovu hausimamishwi na miujiza, unasimamishwa na kule kukua kwako katika kumjua Kristo. Haleluya! Oh my God, hallelujah!
Amen.
How can you survive? How can you escape if you neglect such a greater salvation? Na sisi tutawezaje kupona tusipoujali wokovu mkuu kiasi hiki ambao msalabani, ambao ulilipwa kwa deni ya mauti ililipwa kwa damu na maji. Kukua kwako Mkristo hakutegemei kwa sababu viwete wanatembea, hakutegemei kwa sababu pasta wako anafanya miujiza. Hey, hey, hey. Are you here with me? Hakutegemei kwa sababu unafanya miujiza. Hata miujiza hapa itatendeka mingi, lakini sio itakao kufanya usimame katika wokovu. Unasimama wakati umepata neema ya kumjua Yesu mwenyewe. Paulo anasemaje? Filipi 3. Your Bible is an English Bible, say Philippians. You see, that is why sometimes I speak in English, because Swahili sometimes is a problem to other people, right? So the Bible is Philippians. In Swahili ni Wafilipi, in chapter 3. Listen to this. Verse 10. Philippians chapter 3, verse 10. It says like this. Ili, nasema pole pole, ili nimjue yeye. Ili nimjue yeye. Come on. Ili nimjue yeye. Tuende pamoja. Ili nimjue yeye. Tuseme kwa nguvu. Ili nimjue yeye. Huyu ni Paulo anasema. Do you know who is Paul? The great apostle. Praise the Lord. A person who did greater things. Preached the gospel to the Gentiles. To every corner of the world. Alipenya kupenya, sema kupenya kupenya. Akaingia kwa Warumi, akaingia kwa Wathesalonike, akaingia mahali ambapo watu walikuwa wanaabudu miungu, akihubiri injili ya ukombozi, akihubiri injili ya ufufuo, akihubiri injili ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wapendwa, haleluya. Huyu ni Paulo. Huyu ni Paulo ambao viwete walitembea, mabubu walitembea, walisikia, walizungumza, viziwi walisikia, vipofu waliona. Oh, mtu aseme haleluya. Lakini anawaambia Wafilipi hivi, akawaambia ili nimjue yeye. Haleluya. Paulo aliziona nguvu za Mungu. Paulo aliona miujiza ikitendeka. Wacha siku za leo watu wakifanya miujiza kidogo iko kwa TV, iko kwa redio, imebandikwa kila mahali ili waabudiwe. Paulo hakuabudiwa. Paulo anasema ili nimjue yeye. Maana Paulo anataka akomae katika imani ya Kristo.
Mtu anayetaka kumjua Yesu zaidi anataka kukomaa katika masuala ya kiimani. Haleluya! Nikisema